Chama kwa maana ya wenye makamu wa mwenyekiti wawili, Mzee Ali Mohamed Shein na Mzee Philip Japhet Mangula. Kamati kuu imeketi siku ya leo ikiwa na agenda kubwa mbili. Moja kutoka idara ya itikadi na uenezi ikihusu ushiriki wa Chama cha Mapinduzi kwenye shughuli ya msiba kubwa wa kitaifa wa ndugu yetu na mpendwa wetu John Pombe Joseph Magufuli, aliyekuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa agenda ya kwanza ilijadili ushiriki wa wana CCM kote nchini Tanzania pamoja na viongozi wa CCM, kwa sababu ndugu Magufuli si tu alikuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini alikuwa mkuu wetu wa chama, mwenyekiti wa CCM. Agenda ya pili ilitoka idara ya organization na ilizungumza utaratibu, desturi na utamaduni wa Chama cha Mapinduzi yanapotokea mazingira kama haya ambapo panahitajika kujaza nafasi za uongozi ambazo ziko wazi. Kwa agenda hizo mbili kuu. Kikao cha leo pia hekima ilikiongoza kulingana na wakati tuliokuwemo kuwakaribisha baadhi ya wajumbe wa baraza la wazee, viongozi wetu wa staff wa Chama cha Mapinduzi, na leo hii tulipata heshima ya kuwa na Mzee Ali Hassan Mwinyi, mwenyekiti mstaafu wa CCM na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mzee Jakaya Kikwete, mwenyekiti mstaafu wa CCM na rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mzee Amani Abeid Karume, makamu wa mwenyekiti mstaafu na rais mstaafu wa Zanzibar, pamoja na Mzee Malecela, makamu wa mwenyekiti mstaafu na makamu wa rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninawaletea maazimio ya Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa. Moja, Kamati Kuu inaungana wa Tanzania kote nchini Tanzania kuomboleza na kumlilia ndugu yetu mpendwa wetu John Pombe Joseph Magufuli, mwana CCM mwenzetu aliyekuwa mwenyekiti wa CCM na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kamati Kuu imeeleza ndugu John Pombe Joseph Magufuli alikuwa kiongozi hodari, shupavu, mwenye kujiamini, mjasiri, aliyeamini katika uongozi uliojengwa katika misingi ya uadilifu, nidhamu ya chama na serikali. Lakini pia ndugu Magufuli aliamini kwamba Tanzania ni nchi tajiri, inaweza kwa kutumia rasilimali zake ambazo Mungu ametupatia kujiletea maendeleo kwa watu wake wa Tanzania. Lakini Rais Magufuli aliamini pia sambamba na Tanzania, Afrika ikiwemo Tanzania ina jukumu la msingi la kuendelea kutetea na kupigania uhuru wa kiuchumi. Kubwa kuliko, kamati kuu imesema ndugu Magufuli alikuwa hodari kwenye kutafsiri ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi Kama ambavyo tuliahidi kwa umma wa Tanzania katika miaka mitano iliyopita, kwa maana ya mwaka 2020, mwaka 2015, mwaka 2020, aliitafsiri kifani ilani ya uchaguzi na kuwezesha kufanyika kwa shughuli nyingi za kimaendeleo ambazo zilivunja rekodi na kuandika historia. Ndugu Magufuli alikuwa mwenyekiti wa CCM na rais wa nchi yetu. Yeye katika serikali na msaidizi wake Mama Samia Suluhu Hassan walikuwa wamejipanga kuendeleza kazi nzuri walioifanya katika miaka mitano ya muhula wa kwanza wa awamu ya tano, kutekeleza ilani ya uchaguzi ya CCM ipasavyo katika kipindi hiki cha mwaka 2020 2025. Sote tunasema kazi ya Mungu haina makosa. Ndugu John Pombe Joseph Magufuli ametangulia mbele ya haki. Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa inapenda kuwahakikishia Watanzania kazi nzuri ambayo ndugu John Pombe Joseph Magufuli akiwa mwenyekiti wa CCM na rais wa Tanzania alikuwa akiifanya yeye na msaidizi wake serikalini mama yetu Samia Suluhu Hassan, ambaye baada ya kifo chake na kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan sasa ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kamati Kuu inawataka Watanzania kuamini ile kazi nzuri ambayo chama kilielekeza serikali aliyohudumu John Pombe Joseph Magufuli kama rais, kazi hiyo itaendelea bila kupoa chini ya urais wa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Na hii inakwenda sambamba, mnafahamu chama kilielekeza kazi nzuri ya kutetea wanyonge. Vivyo hivyo tunaendelea kusema kazi inaendelea chini ya mama yetu shupavu na hodari Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jambo la pili ambalo kamati kuu imejadili ni ushiriki wa wanachama wa Chama cha Mapinduzi katika shughuli ya maombolezo ya msiba huu mkubwa nchini. Kutokana na ratiba ya serikali kueleza, na sisi kama chama tunashiriki na Watanzania wengine katika ratiba hiyo. Siku ya leo hapa Dar es Salaam ilikuwa fursa ya viongozi kuaga mwili na kutoa heshima zao za mwisho. Siku ya tarehe 21 ni nafasi ya Watanzania wote katika mkoa wa Dar es Salaam. Tunatoa rai kwa wana CCM kujitokeza kwa wingi katika uwanja wa Uhuru, tukatoe heshima zetu za mwisho na kumuaga mpendwa wetu John Pombe Joseph Magufuli. Tukajitokeze kumuaga mwenyekiti wetu, tukajitokeze kwa wingi. Tena tujitokeze kama wana CCM ambao sambamba na Watanzania wote tumeguswa na msiba huu mkubwa. Baada ya kesho, ratiba inasema tarehe 22 wananchi wa Dodoma wajitokeze kwa wingi, wana CCM sambamba na wananchi wote, tukamuage kiongozi wetu na kutoa heshima zetu za mwisho kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pale Dodoma zitafanyika shughuli mbili. Kamati kuu imeelekeza serikali kwa kutambua ya kwamba ndugu John Pombe Joseph Magufuli Alikuwa sehemu ya bunge. Chama kimeelekeza Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pia na wabunge wake wapate nafasi kwa desturi ya kibunge ya kumuaga mpendwa wao na mbunge mwenzao kwa mujibu wa katiba, ndugu John Pombe Joseph Magufuli. Baada ya ratiba fupi ya bungeni, wana CCM wote na Watanzania watapata fursa ya kuuaga mwili wa mpendwa wetu na kutoa heshima zetu za mwisho pale Dodoma katika uwanja wa Jamhuri. Tarehe 23, kwa kutambua ndugu John Pombe Joseph Magufuli alikuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, tunatoa rai tarehe 23 kwa wana CCM wote na Watanzania wote na Wazanzibari wote kujitokeza kwa wingi pale Zanzibar, na tufuatilie matangazo ya serikali katika pahala palipoandaliwa, tukatoe heshima zetu za mwisho na kumuaga mpendwa wetu John Pombe Joseph Magufuli. Tarehe 24, wana CCM wote kutoka maeneo ya kanda ya Ziwa, mikoa jirani, watakutana pale mkoa wa Mwanza, jiji la Mwanza. Tujitokeze kwa wingi wana CCM, tukatoe heshima za mwisho na kumuaga mwenyekiti wa chama chetu, mtu bingwa na hodari. Tarehe 25 itakuwa ni nafasi ya mkoa wa Geita na wilaya ya Chato. Tunatoa rai kwa wana CCM kutoka mkoa wa Geita, wilaya ya Chato na maeneo ya jirani, mikoa ya kanda ya Ziwa, Kagera, wale wa Kigoma, karibuni sana tukatoe heshima zetu za mwisho kwa mwana majumui wa Afrika, ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli. Tarehe 26 kwa ratiba ya serikali itakuwa ni shughuli ya mazishi ya kumpumzisha kiongozi wetu shupavu. Kwa ratiba hii natoa rai kwa wana CCM kote nchini Tanzania na katika maeneo ambapo ratiba imepangwa, wote wakalio karibu na maeneo hayo wanaoweza kufika, tunatoa rai wafike kwa wingi tukamuage mpendwa wetu na kutoa heshima za mwisho. Kamati kuu imeelekeza na chama kitatekeleza kwamba wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa ya CCM, hawa ni viongozi wenzake na ndugu John Pombe Joseph Magufuli wa kitaifa wenye dhamana ya usimamizi wa jumla wa Chama cha Mapinduzi, wajumbe wote watashiriki shughuli ya maziko kule Chato. Tatu, kamati kuu imeelekeza watendaji wa chama, sekretari tumepokea na chama kitatekeleza ifuatayo, kwamba ndani ya muda mfupi kutoka leo utaitishwa mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi ambao utakuwa na agenda moja ya kupendekeza jina moja kwa desturi ya chama chetu, na hatuna jingine, ni jina la Mama Samia Suluhu Hassan kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Mkutano huu unatakiwa uandaliwe na ufanyike muda si mrefu kutoka leo. Na kama ilivyo desturi ya chama chetu, mkutano mkuu hutanguliwa na kikao cha halmashauri kuu ya taifa nayo maalum, ili kujaza nafasi ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Kwa maana hiyo. Asanteni kwa kunisikiliza.